Ni nini kilichosababisha ile sungusungu ilivyoanza kwa kasi ikafa, na wakati ilienda sambamba na kuanzisha vituo vya polisi vidogo? Sungusungu ilikosa mwelekeo. Sungusungu ilikosa baba wa kuiongoza. Sungusungu ilianzishwa kama uyoga, alafu ikafika juu ikaanguka, kwa sababu hawana maadili, hawakujua wanaondoaje, wanalindwa na nani, wanaripoti kwa nani, wanaingia kazi saa ngapi, nani mlezi wake. Na kimsingi kazi ya polisi ni kutoa elimu kwa sungusungu. Kwa hiyo afande kamishna, na kuahidi mimi na ndugu yangu kwamba wa uhamiaji, mapema sana viongozi wa kiutawala tuandalie siku tuje tuzungumze na wao sungusungu. Kwa nini binadamu anapotakiwa kukamatwa anatakiwa aguswe bega la kulia? Bega la kulia aguswe, alafu askari anaye mkamata ajitambulishe, kama ana uniform ajitambulishe. Mimi naitwa Sabasita, ni OCS, cheo chake, jina lake. Kwa nini ni muhimu kumgusa bega? Lakini pamoja na kugusa bega, kwa nini lazima umjulishe kosa lake? Kwa nini umpe uhuru wa kujieleza jambo kabla hujafikisha kituo cha polisi? Haya mambo yakitendwa vizuri, hatutapata malalamiko kwenye utendaji wa kazi za sungusungu kama polisi, kwa sababu bahati nzuri sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama sijakosea ni ibara 28, inasema kazi ya kulinda raia na mali zao ni kazi ya kila mwananchi, si ya polisi peke yao. Sasa mwananchi ni wewe. Sisi tunachotakiwa kama polisi ni kuingiza elimu tu, ili mimi tunapoenda kamata, iwe ni usiku iwe ni mchana, ujue sasa tumekamata kitu. Lakini tunatakiwa polisi kukufundisha jinsi ya kutoa ushahidi, kwa sababu swala kubwa hapa waheshimiwa sio ukamataji. Baada ya ukamataji ni nini kinachofanyika sasa? Kwa sababu mnatumia nguvu sana kukamata. Baada ya kukamata, tunatakiwa kwenda mahakamani kuthibitisha, kujenga ushahidi kutoka eneo la tukio, lakini kusaidia kwenda kutoa ushahidi kuthibitisha. Na tunataka huyo mtu afungwe, apatikane na hatia. Na ukikamata kwa kufuata taratibu, pia kutoa ushahidi wako mzuri, ukapata conviction, ndio matunda na mafanikio ya sungusungu iliyoko hapo. Mji wote utaendelea kuwa shwari. Basi baada ya kusema hayo, niseme tena kwamba nitahakikisha kwamba tunalindana, tunafundishana, lakini pia inapotokea kazi za pamoja, kazi ya polisi ni kuhakikisha kwamba tunatuma askari kata hapa kufanya na nyewe doria. Mheshimiwa DC, unafahamu sasa watu wanaenda kwenye kilimo. Watu wanapohamia mashambani kulima, hakika maboma yao yanakuwa wazi. Kwa hiyo wale watu ambao ni wadokozi wezi wanaorudisha maendeleo nyuma, wanapata nafasi nzuri sasa ya kuanza kuiba, kurudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo tunataka tuje haraka tuzungumze na nyie, ikiwezekana tuangalie ni jinsi gani ya kufanya. Lakini ndani ya sungusungu pia uundwaji wake ukoje? Unaweza kuwa na sungusungu 600 lakini wenye uadilifu, wenye uzalendo pale hawafiki 200. Na humu humu ndani kwenye sungusungu akawa kuna watu wabaya humu humu ndani. Kwa hiyo tunasema tunakwenda, kumbe kuna wanaorudishana nyuma. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo tunatakiwa kuchuja, tufundishe watu namna ya kuanza, lakini pia ili mtu awe sungusungu, akubaliwe kuingia kwenye kikundi, anatakiwa awe mwadilifu, asiwe na makosa ya jinai, hajawahi kushtakiwa kosa lolote la jinai. Lakini pia wale wenzetu ambao hawashiriki kwa maana ya jamii, wanachangia nini kwa hao watu? Ni kazi ya viongozi, tukae tuone. Hao wanahitaji tochi usiku, hao wanahitaji makoti kipindi ya baridi, wakati mwingine wanahitaji wanywe chai ya kahawa. Kumbuka wanafanya kazi kizalendo, hawana mshahara toka wameanza, hakunaga. Tukae tuone kama viongozi tunawasupport namna gani. Je, mimi mpaka sasa hivi alipo hapo kuna namna fulani viongozi mnakwenda nao vizuri. Naahidi kwamba tutawasaidia kila kinachowezekana, na ukiona kuna tatizo lolote unaweza kukaza hata na polisi. Sungusungu unafanya kazi unapata kikwazo kutoka kwa polisi. Mapokezi mabaya polisi, polisi ni binadamu kama wengine. Sio wote wamekamilika, pamoja na kwamba tunafundishwa, lakini usikate, usife moyo. Viongozi wameshatoa namba za simu, in case of any problem julisha, piga simu kwa DC, piga simu kwa Sabasita. Tena wengine tuna namba za simu nyeupe, nyepesi, 0769767676, umemaliza kazi. Piga simu kwa mbunge, mwambie tatizo ni nini. Kuna kero tunayoiona kwenye jamii. Polisi kata tunamtuma kuzungumza na nyewe humu, mwambie tatizo. Na ikiwezekana afande, kwa sababu useme pia ni kubwa, tuongeze polisi kata wao wawili, kwa sababu tunao kabla hatujapata outpost, tuongeze polisi kata kila siku, wazungumze nao, wafanye nao doria, ikiwezekana tuone haya mambo yanakwenda kwendaje kabla hatujafika kuanza kilimo. Asante.